Pokea tukuzo kutoka kwetu Bwana. Pokea himidi kutoka kwetu Bwana. Pokea Baba uweza Baba ambao utokao mikononi mwako Mfalme, ambao kwa uweza huo Bwana umetukirimia neema ya kupaza sauti zetu jioni ya leo, tukikusifu wewe, tukikuabudu wewe, tukisema nawe, tukisemezana nawe. Uinuliwe peke yako Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Twalibariki jina lako, twalitukuza Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Asante kwa ajili ya saa nzuri hii ambaye Bwana unatukusanya tena kama vifaranga, kama jinsi kuku akusanyavyo vifaranga vyake ili kuweza kuwalisha. Nasi tuko tayari kupokea Baba kutoka katika madhabahu yako, madhabahu yako iliyo takatifu, madhabahu yako iliyosheheni chakula cha uzima, madhabahu yako ambayo inayotoa uweza na mamlaka kuingia kwetu sisi kupitia yale unayosema nasi. Nitafurahi nitakapokuona uso kwa uso. Nitafurahi utakaponilaki malangoni Bwana. Nitafurahi utakaponilaki Bwana. Oh, nitamjua kwa alama za misumari. Nitamjua. Yesu we, nitafurahi nitakapomwona Paulo. Nitafurahi nitakapomwona na Petro. Nitafurahi nitakapomwona Yeremia Bwana. Nitamjua kwa alama za misumari. Nitamjua Yesu nikimuona. Nitakujua Yesu. Nitakujua Yesu. Nitakujua Yesu Bwana. Yo, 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 yo. Misumari. Nitamjua. Hey, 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 nikimuona uso kwa uso. Nitamjua. Za misumari. Oh, glory, mshangilie Bwana. Tutamjua Mwokozi. Tutamjua Mwokozi. Tutamjua Mwokozi kwa alama za misumari. Tutamwona Ibrahimu, tutamwona na Paulo, tutamwona na Yeremia, tutamwona na Musa, tutawaona na watakatifu wote. Utukuzwe Bwana wa milele, unaishi na kudumu milele yote. Haleluya, glory, glory. Oh, glory. Tunakubariki Bwana, asante Yesu. Neema Mungu itoshe tutakapofika siku hiyo. Hebu kaa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kwa kweli. Nyimbo za tenzi zinanibariki sana, maana ziko rohoni sana. Ni furaha yangu tukizikumbuka kila siku. Mungu akubariki uliyekuwa unaongoza, ulienda katika roho. Amina. Hukuenda kimwili ukakata, ulienda katika roho mpaka lipofika mwisho. Haleluya. Ni jambo la baraka sana. Haleluya. Glory, glory. Furaha iliyoje. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nzuri hii ambayo Bwana ametupa. Tunaikwenda na somo letu. Huwezi amini, tumeimba wimbo mmoja nimekombolewa kwa nusu saa nzima. Nusu saa nzima. Lakini ukiwa katika roho huwezi kuiona hiyo. Umeona eh? Lakini kama mko kwenye zile nyimbo zenu za kawaida tu katika mwili, unaona kama vile umeanza kuchoka. Lakini hiyo unasikia tena hata tumekata tu, lakini tungeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Haleluya. Basi tunaendelea na somo letu la leo ni Ijumaa, tunajifunza uhakika wa wokovu. Amina. Uhakika wa wokovu ambao jamani kuna joto. Kuna joto sana sasa hivi. Tunajifunza uhakika wa wokovu ili maisha yetu yaweze kuvuviwa nguvu, ili tuweze kuimarika katika maisha yetu ya wokovu Na hatimaye tuweze kuingia mahali tumesema tutamuona Yesu. Tunahitaji uvuvio utokao kwake kupitia Roho Mtakatifu ili tuweze kusimama, tuweze kuwa na nguvu. Kuna kulegalega, kuna kuchoka, kuna kukata tamaa, lakini Bwana akutie nguvu ili uweze kusimama. Mungu akubariki mama uliyekuja. Mimi nilimuona mama jana kwenye ulimwengu wa roho. Sasa naelewa, tukafanya maombi naye jioni. Sasa nimeelewa kwa sababu ndio nimemuona nikajua kumbe ilikuwa ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Samaki ana siku nyingi hajaja. Vijana nikawa naonyeshwa habari zake na nimemuona leo. Amina. Kwa hiyo Mungu ni mzuri, ana makusudi mema kwa ajili yake. Tunaendelea na somo letu la uhakika wa wokovu, ambapo tuliangalia mtu wa rohoni kwa kipindi kirefu na tukawa tumemaliza kumtazama mtu wa rohoni. Actually tulikatisha tu, lakini tutaendelea kumwangalia kwa sababu somo zima hili linamhusu mtu wa rohoni, sababu ndio maana ya wokovu. Amina. Na tunapozungumzia uhakika wa wokovu tunazungumzia uhai ama uzima wa mtu wa rohoni. Ndio maana ya wokovu mzima, kwamba amezaliwa tena, yupo anaishi, kwa hiyo yu hai. Kwa hiyo tunahama hapo sasa, tunakwenda kuangalia kipengele chengine ambacho tunataka tuhame kwa mtu wa rohoni, tuhamie kwa mtu wa mwilini. Haitakuwa vizuri kumwangalia mtu wa rohoni peke yake tukamwacha mtu wa mwilini, kwa sababu mtu wa mwilini ni muhimu kumtambua, nisije nikajikuta na mimi ni mmoja wa watu wa mwilini. Kwa hiyo ni vizuri pia tukajifunza kuhusiana na huyu mtu wa mwilini kwa sehemu, japo sitaenda sana hapo kwa sababu shida yetu sisi tunamtaka mtu wa rohoni, lakini kwa sehemu ndogo angalau pia tuweze kujifunza kitu. Amen. Unaweza kukutana na mtu akakwambia sawa, unaniambia habari ya mtu wa rohoni, niambie na habari ya mtu wa mwilini. Sasa angalau tuweze kuwa na kitu cha kuweza kusema. Amen. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia uweza wa kuyatumia maisha yako hayo ambayo umeyapokea, maisha mapya. Kumbuka tuko kwenye kile kipengele cha maisha mapya. Kwa hiyo tumemwangalia mtu wa rohoni. Kwa hiyo sasa tunataka tuone ule uwezo wa kutumia maisha hayo mapya, kuyatumia ama kuyaishi maisha hayo mapya. Na katika kuangalia ule uwezo ndio tunataka sasa tumfahamu mtu wa mwilini. Amen. Tumfahamu mtu wa mwilini. Wako watu wengi ambao nasema habari za watu za sisi wana wa Mungu ambaye tumempokea Kristo. Kwa hiyo wako watu wengi, kwa sababu nikisema habari za mtu wa mwilini, sasa nazungumza habari za mtu aliyeokoka lakini haenendi katika roho. Sizungumzi habari za mtu ambaye hajaokoka, kwa sababu huyo hayuko kwenye fungu la mtu wa mwilini, yeye yuko kwenye fungu lingine. Kwa hiyo nataka tumwangalie huyu mtu ambaye ni kweli ameokoka, lakini ule uhai wa mtu uhai wa yale maisha mapya aliyoyapokea hauonekani kwake. Na kama hauonekani, ina maana kwamba mtu huyu ndio anaitwa mtu wa mwilini. Kwa hiyo wako watu ambao wameokoka na wamekuwa wanajaribu kwenda na mfumo wa rohoni. Mfumo wa rohoni, kwa sababu tuna mifumo miwili tu ya kimaisha hapa duniani. Ni aidha uwe mtu wa rohoni ama uwe mtu wa mwilini. Na tukisema mtu wa rohoni, ina maana kwamba wokovu ulipokuja ulikuwa ni kumhamisha mtu kutoka katika mwili na kumuingiza katika roho, ambayo ndio tumeshaangalia huko nyuma. Tumeangalia sana kuhusiana na huyo mtu wa rohoni. Sasa kitu ambacho kinakuja kuleta utata ni kwa sababu bado katika ile eneo ambalo mtu amehamishwa huku, yani kwenye ule mfumo wa maisha ya kiroho, bado kuna mtu wa mwilini kule bado anaishi, bado kuna mwili kule bado uko hai, haujafa. Sasa swali, ulipenyaje mpaka ukaingia huko? Kwa sababu siku mtu aliokoka ndio unakuta anaukana ule umwili. Sasa ndio anampa nafasi Roho Mtakatifu kuanza kumtengeneza, kwa sababu anakuwa tayari ameshachuchumilia katika yale maisha ya rohoni, amegeuka, haangalii tena kule alikotoka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio anaanza kumtengeneza na kumuonyesha yale ambayo ndio yako mbele yake, ambayo ndio ya rohoni. Lakini ajabu ni kwamba tunakuta kuna watu ambao wako humo katika mfumo wa kiroho, Lakini wamegeuka kwenye wanatazama mambo ya mwilini ama wanatazama upande wa mwili. Na kwa sababu wanatazama upande wa mwili, ina maana kwamba maisha yao sasa yanakuwa ni ya kimwili ama ya mwilini, kwa sababu yale wanaoyaona na kuyatazama ni mambo ya mwilini. Amin. Kwa hiyo kile ambacho anachokiona ndicho anachokitendea kazi. Ndio maana Waswahili wanasema kile usichokijua ni sawa sana usiku wa giza, kwamba ukijui, ukioni, unakijuaje ili ukitendee kazi? Kwa hiyo unakuta kwamba na mtu ambaye anatakiwa awe kwenye mfumo wa kiroho, kwa maana mtu aliyeokoka anapashwa ajue huo mfumo, system ya kiroho inakwendaje, kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu ambaye ndio tumeachiwa, kwa sababu yeye ndio anayeujua huo mfumo, kwamba pamoja na kwamba Yesu alileta wokovu, lakini bila Roho wa Mungu kuachwa hakuna mtu angekaa kwenye wokovu, kwa sababu hatujui huo mfumo. Sawa eh? Hatujui. Hatuujui kabisa. Kwa sababu hatuujui, hatuwezi kuishi wala hatuwezi kuenenda kwa sababu hatuujui. Sasa ndio maana iliachwa roho ya mbinguni, Roho Mtakatifu ambaye ndiye anayeweza kutuelekeza juu ya mfumo huo, kwamba mfumo huo unaendaje, mfumo huo ukoje, mtazamo wake ukoje. Unapopita katika ama kuishi katika mfumo huo unatakiwa uwe vipi? Ni yeye ndo anayetufundisha. Ndio maana ni mwalimu wetu, ndio maana anatuongoza, ndio maana anatushauri. Hizo huduma anazozifanya ni kwa sababu ya kutufanya sisi ama kutuweka katika ule mfumo. Ndio maana inabidi atufundishe, kwa sababu sisi hatujui. Inabidi atushauri, maana mara dakika tumeshaharibu. Kama mtoto unambadilisha nepi sasa hivi, ajali yeye kama umetoka kumvalisha. Sasa hata wakati tunapombadilisha sasa hiyo naye anakojoa. Yaani ama ananyea ile yenyewe. So unakuta hatujui. Kwa hiyo unakuta wakati huo huo anapotutengeneza na ndio saa hiyo hiyo tena sisi tunaharibu. Hatujui. Lakini ndio maana tunaye aweze kutushauri, ndio maana aliachwa. Hakuachwa kwa sababu ya kitu chengine kwamba watu watumie nguvu zake kwa ajili ya miujiza, pana. Aliachwa ili kutuelekeza katika ule mfumo wa kiroho ambao sisi hatuujui, kwa sababu ni katika mfumo huo ndio yale yote ambayo tunayoyahitaji tutayakuta huko. Amin. Ambapo tunaposhindwa kukaa katika mfumo huo, yale yote tunayoyahitaji hatuwezi kuyapata, kwa sababu hayapatikani mahali kwengine isipokuwa ndani ya hiyo system. Na ili basi uweze kuyapata lazima uyaone, na ili uweze kuyaona lazima uingie ndani, uanze kupita katika njia hiyo ama kuishi katika mfumo huo. Amen. Kwa hiyo wako watu ambao wanajaribu kuishi katika mfumo huo wa rohoni, ama wanajaribu kuenenda katika mfumo ama kwa jinsi ya mfumo huo wa rohoni, lakini wamejikuta wakiwa wanashindwa. Watu waliookoka wengi, unaweza ukasikia mafundisho yakakuponda ponda, yakakuchana chana nafsi yako, ukajiona kwamba wewe sasa hivi mimi nikifa mimi sasa jehanamu ni ya kwangu, sasa mimi naishije na badilikaje? Kwa hiyo ukatamani kukaa katika ule mfumo wa kiroho kwa sababu umejigundua ukajiona kwamba pana shida katika maisha yangu. Lakini swali linakuja, unajaribu kuingia kwenye ule mfumo, unajaribu ili uweze kwenda na ule mfumo, lakini unajikuta unakwama, kwamba unajikuta huwezi. Na wako watu wengi wako hivyo. Sitaki kuuliza nani yuko hivyo, unionyeshe mkono, lakini najua uko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi tuko hivyo kwamba tunajaribu lakini tunaona hatuwezi. Na tutakwenda kuangalia mambo kadhaa machache tu, sitayasema mengi, lakini nitasema kama matatu ambayo yanayoweza kuonekana kwetu yakawa yanasababisha ama jinsi gani basi niwe ili niweze kuishi katika mfumo huo. Mfumo huo kama nilivyosema haujulikani kwa jinsi ya mwilini, kwa maana ya akili na ufahamu wa kimwili. Hapana. Haujulikani kwa jinsi ya mwilini kwa maana ya akili wala ufahamu. Haujulikani. Na ukitaka kubeba ama Tembea katika roho, katika mfumo huo wa kiroho, kwa kutumia hiyo akili inayosema na kwa kutumia ufahamu wa kimwili, utaondoka na dini. Kwa nini nasema utaondoka na dini? Dini hizo ambazo zilizoko zikaanzishwa, ambazo watu wanazizungumza kwamba imani ni hii, usipoangalia imani hii hauingii mbinguni. Ndio walijaribu kutembea katika mfumo huo wa kiroho, lakini kwa kutumia akili na ufahamu wa kibinadamu. Sijui kama kuna mtu ananielewa nasema nini. Nikisema hivyo nafikiri utakuwa unanielewa. Sasa kwa sababu mambo ya rohoni hayatambuliki kwa jinsi ya rohoni hata siku moja, na ndiyo maana haiwezekani mtu kuyafahamu kwa jinsi ya mwilini. Utapotea tu ukijaribu kuyabeba katika mwili, utapotea. Kwa maana kwamba njia ya ufahamu wa kimwili haielekei kule mahali mfumo wa kiroho unakoelekea, kwa sababu damu na nyama hata siku moja haziujui ufalme wa Mungu na hazimjui Mungu. Damu na nyama zinajua nchi, maisha ya hapa, kuhusiana na mwili kwamba iweje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakuna mahali mwili huo unakwenda. Tumeshajifunza sana hilo. Kwa maana hiyo, ili basi niweze kuweza kujaribu kutembea, kuishi, kuenenda katika mfumo huo wa kiroho, lazima kwanza akili yangu ibaki chini. Sina sasa nikisema hivyo nitatafuta neno la kuweza kulifanya niweze kueleweka. Akili yangu ibaki chini, Roho Mtakatifu achukue nafasi yake katika maisha yangu. Ndio maana ya mfumo wa kiroho. Sasa hapo nimesema nitatafuta neno la kuweza kuliweka vizuri, kwa sababu shetani ameingia na hapo pia akaingiza udanganyifu na watu wakadanganya wakiambua ni Roho Mtakatifu. Sasa hapo napo pia neema ya Mungu sasa naitosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi sana wameingizwa kwenye uharibifu. Anasema katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa 14. Mstari ule wa 14 anasema hivi. 13 nitaanzia hapo kuleta maana. Wacha nianzie 12 sasa. Nitaanzia 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Mstari wa 13. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwako huyo ni upuuzi, wala huwezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona hapa kabisa kwamba mtu wa rohoni ndio anayeweza kuyatambua mambo ya rohoni, kumtambua Roho wa Mungu, kwa maana ya kwamba hatukupewa roho ya dunia hii, hatukuipokea roho ya dunia hii, kwa maana mwili.
Kuwa hai, bali tumepokea Roho wa Mungu, kwa maana mwili kufishwa, ili mtu wa rohoni awe hai aweze kumwelewa Mungu. Wakati kwa tunajifunza nilisema kwamba mwili ama mtu wa mwilini hata siku moja hawezi kumwelewa Mungu wala hawezi kuelewa lugha ya kimungu. Yaani kama huwezi kuingia katika mfumo huo wa rohoni, ni ngumu sana hata kumwelewa Mungu. Yaani ni hata mafundisho utabaki tunafundisha hapa, lakini unakuta mtu atayapokea tofauti, atayatafsiri tofauti, na ataenda nayo tofauti, atakwenda kutenda tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwanza kabisa ni mtu kufahamu kwamba akili za kibinadamu na ufahamu wa kibinadamu hata siku moja hauwezi kumtambua, yani hauwezi kutambua mambo ya rohoni. Sio kwamba havihitajiki kabisa, lakini kwanza Roho Mtakatifu, kwa sababu unapokuwa umemkabidhi Roho Mtakatifu, yani umemwachilia Roho Mtakatifu, yeye ndo atautumia ufahamu wako sasa na akili yako sasa ili kuweza kuyabeba, kwa sababu mambo ya rohoni kwanza yana uzito wake na yana ugumu wake kuweza kuyaelewa, kuyabeba na kuyatenda. Kuyaelewa ni ishu, na kuyabeba ni ishu, na kuyatenda ni ishu. Ndio maana Nikodemo, Yesu alipomwambia habari ya kuzaliwa mara ya pili, akamwambia inawezekanaje mimi tena mtu mzima niingie kwenye tumbo la mama? Unaona kwamba kufahamu tu, kuelewa ni kazi. Nikodemo hakuelewa Yesu alikuwa anazungumza lugha ya rohoni, alikuwa anazungumza habari za wokovu na habari za ubatizo. Yeye kaa yuko mwilini anawaza kwamba sasa inawezekanaje mimi nimeshazaliwa, alafu leo unaniambia nirudi kwenye tumbo la mama tena nikazaliwe tena, inakujaje? Mtu huyo amekuwa na ukomo, amewekewa amekizuizi cha kuvuka na kuelewa mambo ya rohoni, kwa sababu ufahamu wake na akili zake haziwezi kuchambua. Ila akivielewa, ndipo sasa Roho Mtakatifu atatumia akili yake na ufahamu wake kumwezesha yeye kuyabeba. Kuyabeba maana yake unayacontain, unayaingiza ndani yako, yanakuwa halisi ndani yako. Hayawezi kuingizwa kwenye utendaji ndani yako kabla hayajafanyika kuwa halisi ndani yako. Sasa yanapofanyika halisi ndani yako, ushayaelewa, umeshayabeba, yani umeyapokea, umeyabeba, ndipo sasa lile badiliko, yani hapo ndipo panapomfanya Roho Mtakatifu aweze sasa kuchukua nafasi ya kukugeuza. Neema Mungu itoshe.
Amen.
Kukugeuza ule mtazamo wa kifikra za kibinadamu ambazo ulizokuwa ukifikiri nazo katika upeo wa kibinadamu ulio na ukomo wa kibinadamu, ukomo wa mawazo ya kibinadamu. Sasa kwa sababu Roho Mtakatifu amechukua akili yako, kwa sababu amechukua ufahamu wako, anapanua ufahamu wako, anaikuza akili yako, unaweza sasa ukayaelewa mambo ya rohoni, ukayajua yanavyotenda kazi. Na kwa sababu sasa umeshayaelewa, Roho Mtakatifu sasa anapokugeuza ndipo unaweza ukaingia kwanza kutembea katika hayo. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Unaweza sasa ukaanza kutembea katika hayo. Na hayo ndio kwa namna gani? Wakati ambapo kina Petro walimwangalia akasema, jamani, si ni Yesu yule, si ni Yesu eh. Kaambia Yesu, kama ni wewe niambie nije, niruhusu nije. Akaambia njoo. Sasa ile ni lugha ya rohoni, njoo. Alafu kuna maji. Sasa Petro anaelewaje pale kwamba atembeeje kwenye maji ambapo kwa akili ya kibinadamu haimruhusu? Hakuna mtu katika akili ya kibinadamu na maisha ya kibinadamu ukienda kukanyaga maji, akili inakwambia utazama, si ndio jamani? Wewe ukiyakanyaga hauna uwezo wa kuyazuia yasikuachilie kwenda chini. Kwa hiyo ilihitaji kwanza Bwana Yesu aukamate ufahamu wake, akamate na akili yake, apanue sasa ule ufahamu na akili ya kuweza kumfanya Petro aone kabisa kwamba haya si maji bali ni sakafu. Ndipo aweze kuchukua mguu wake na kuanza kukanyaga pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndipo alipoanza kukanyaga akaona hala, kumbe ni sakafu, kumbe ni sakafu. Akafika mahali akasema hivi, lakini mbona mimi Kweli ni sakafu. Akili karudi fyu. Ushaona kibofu kilikuwa umefanya, alafu sasa kikaanza kuisha. Akili ikasinyaa na maji yakageuka ikawa maji. Hakuweza tena kutembea. Mnaelewa? Akafanya nini? Yesu niokoe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo huyo alipiga kelele Yesu niokoe, aliweza kutembea kwenye maji. Dakika chache tu zilizopita. Kitu gani kilifanya atembee kwenye maji na ni kitu gani kilimfanya aishiwe? Ndio hichi nasema na wewe leo. Mtu wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa mwilini. Mtu wa mwilini anatembea katika ufahamu wa kibinadamu ambapo siku zote hawezi kutembea katika ule uweza wa kimungu, kwa sababu uweza wa kimungu ni lazima fahamu huo kama kibofu umepanuliwa ndipo utaweza, kwa sababu kama ufahamu wangu na akili yangu bado imekaa kibinadamu, siwezi kuujua na siwezi kuuona na kuutambua ule uweza wa kimungu. Na kama siwezi kuutambua, siwezi kutembea katika uweza huo. Kanisa, tunaelewa? Na ndio mpaka leo watu waliookoka hatuna uwezo wa kumwambia Yesu, hakika kama wewe ni Bwana, niruhusu nipite katika hili. Hatuna hiyo lugha. Tuna lugha Yesu niokoe. Hiyo ni lugha ya nini? Majibu nayo. Amina. Yesu niokoe. Yesu nisaidie katika hili. Lakini ile kwamba yeye anataka ajithibitishe kupitia sisi. Kwa sababu kabla hajamwambia Petro njoo, wao waliona akafikiri ni mzuka, sio alifikiri nini, ndio akataka kuhakikisha hivi kama kweli wewe ni Yesu unayekuona hapo. Kama ni wewe Yesu nilikuona jana, niruhusu na hili pia lipite. Hilo ndio linaitwa nini? Tamko, sio maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio kwenye hatua ya nini? Tamko na sio maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo sijasema tusiombe, kwa sababu nafundisha kuhusu hili, ndio maana nasema haya. Kuna hatua za kuomba na kuna hatua za kutoa tamko. Kuna wakati mwingine unakuwa huna nguvu ya kuomba, kwa sababu ili uweze kuomba unahitaji uwe na nguvu. Na kuna wakati mwingine unakuwa katika yale ambayo unayoyapitia yameondoa nguvu ya maombi. Sasa unafanyaje? Hauwezi kuomba. Kuna wakati mimi nakuwa siwezi kabisa. Yaani naishiwa nguvu mpaka nasema ni lini hii juzi usiku mpaka nikasema sasa jamani, nilikaa hapo kwenye kochi nikakaa hivi. Kwa sababu nimesema tu ngoja sasa nimemaliza kazi zangu kwenye kompyuta, nikae niandike masomo yangu ya kurusha. Nakaa tu chini hivi naona simu. Kupokea, una nafasi niongee na wewe sasa hivi? Nikasema okay, siwezi kuikatalia maana sijui nini, acha nipokee. Mambo mengi magumu, kila alichokuwa anaelezea mimi anaendelea kuvunja moyo wangu, anaendelea kunivunja, anaendelea mpaka kanimaliza kabisa. Na hayo anayoelezea yanahitaji maombi, na mimi sina tena nguvu ya kuomba. Maana alikuwa ni mazito, ni magumu. Kwa hiyo nafika mahali huwezi kuomba, maana hakuna nguvu ya kuomba. Lakini inategemea ndani yako kuna akiba gani iliyoko. Ile akiba ambayo iliyoko ndani ndio hiyo. Unaweza ukasema, akasema Yesu, maneno mawili tu, kwa sababu Yesu anatujua na anajua udhaifu wetu, anajua tunapokuwa tumechoka. Hatuwezi kujidanganya hati kwamba tuko sisi. Kuna wakati anaona kabisa, ila anachohitaji, anahitaji ule ukiri wako kwa hali ulionayo. Ukiri wako kwa hali ulionayo unaomhitaji yeye, basi atakwambia njoo. Yeah. Njoo kama alivyomwambia Petro. Kweli Petro akatembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi ni hatua kwamba huwezi kutembea katika mfumo wa kiroho kwa kutumia akili zako, ufahamu wako, haiwezekani. Lazima akili na ufahamu ziwe zimeshakamatwa na Roho Mtakatifu akazipanua yeye, ili kukuingiza katika ule mtandao wa rohoni, ili sasa akili yako, ufahamu wako uweze kucontain, uweze kubeba yale ya rohoni. Kinyume na hapo huwezi. Huwezi.
Utakataa na utasema haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akishapanua ndipo kufikiri kwako kutabadilika. Maana yake nini? Amesha kugeuza. Kwani kukugeuza nageuza, ninageuza hapa mindset. Akishageuza hapa usukani, si ukishageuka gari zima lageuka, eh? Akishageuza mindset yako tu, gari zima litageuka hata kama halitaki. Ukikata usukani hivi, ukikata labda kama usukani mbovu, lakini ukikata ukakata ukakata ukafika mwisho, ile gari itageuka kufikia ile point, degree point ya gari ya usukani ulikogeukia. Kwa maana hiyo, kiasi ambacho Roho Mtakatifu atakapokuwa amepanua akili yako na ufahamu wako ili kuyatambua yale ya rohoni, ndio kwa upeo huo utaweza kufahamu na kuelewa na kuyabeba. Hiyo sasa ni hiyo hatua, ndipo sasa uweze kuingia kutendea kazi, kwa sababu kinyume na hapo hauwezi na hatuwezi kutendea kazi. Sasa watu wengi wamejaribu kutembea katika mfumo wa kiroho, lakini kila walipokuwa wanajaribu wanajikuta wanakwama. Twajikuta twakwama, twajikuta twaenda, alafu twajikuta hatuwezi tena. Jana nilisikia hivi na hivi nikasema mimi sasa Bwana, na nikawa moto, nikaomba. Baada ya mwezi mmoja, wow, ule moto umeenda, haupo tena, umerudi kwa yule yule. Unasubiri revival nyingine. Hatuhitaji kuwa na ibada za revival. Mioyo yetu, nafsi zetu ndio zinatakiwa ziwe revive, ziwe zinahuishwa. Amen. Zihuishwe na kutolewa hapa zikafikishwa hapa. Unachunga usirudi tena huko nyuma. Unatolewa hapo unafikishwa hapa. Huo ndio safari ya wokovu na ndio kukua kiroho. Kuendelea kuingia katika mfumo wa kiroho ndani mpaka utakuja kufika mahali utaanza kuona na kusikia vitu ambavyo hautaelewa. Lakini saa hiyo utakuwa unaelewa. Ila sasa ukijipima huko nyuma ndio utasema lakini neema Mungu itoshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba si kwa akili wala ufahamu wa kibinadamu ambao utakaotuwezesha kuishi ama kutembea ama kwenda katika mfumo huo wa kiroho. Maana kila tutakapojaribu kufanya hivyo katika hali ya kimwili tutajikuta hatuwezi na tutajikuta tunajikwaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo cha kwanza nitatoa matatu tu. Kwa sababu sasa naona hata sijui kama hata nitafika wapi tu. Nitatoa matatu tu alafu ndo tutaenda mengine. La kwanza ambalo natakiwa niweze kulifahamu ili niweze sasa kutembea ama sio kutembea, kufahamu huo mfumo wa kiroho na kubeba yale ambayo Bwana ameyaweka kwa ajili yangu ama yaliyoko ndani ya huyo mfumo wa kiroho, kwa maana ile system ya kimungu. Ina maana kwamba natakiwa maisha yangu ya kiroho yasiwe ya kufata mkumbo. Maisha yangu ya kiroho yasiwe ya kufata mkumbo, ili niweze kuingia ndani ya huo mfumo na kuweza kuyaelewa na kuyabeba yaliyo ndani ya mfumo huo, ndiposa niweze kuyaishi na kuyatendea kazi. Napaswa nisiwe mtu wa kutembea katika.